Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na risala yetu Ma hiya salafia ya Sheikhuna al-Allama al-Muhaddith Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala. Anasema Sheikhuna Abdullah alipokuwa akielezea sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa katika darasa iliyopita alielezea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nuru kupitia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Akaelezea al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah kwamba mradi wa nuru katika kitabu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mradi wa nuru katika Qur'an, yani katika hii sura Al-Maida, katika hii aya tuliyoisoma ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na akaelezea baadhi ya sifa za Bwana Mtume alayhi salatu wasallam ambazo zimethibiti katika Taurah. Pia akaelezea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohamia katika mji wa Madina, kila kitu kiling'ara, kila kitu kilimeremeta, kikawa na nuru. Akaja na riwaya aliyoipokea al-Imamu Tirmidhi katika Al-Jami' na vile vile katika Ash-Shama'il Muhammadiyya, wal-Imam Ibn Majah katika Sunan, kwa isnadi iliyokuwa sahihi kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu annahu qala, Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu anasema, lamma kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, lamma kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina adaa minha kullu shay. Ilipokuwa siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia katika mji wa Madina, kila kitu kilikuwa na mwanga. Allah minha, kilikuwa na mwanga, kullu shay, kila kitu kikawa kina metameta, kina nuru, kwa sababu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mji wa Madina. Falamma kana al-yawm alladhi mata fihi adlama minha kullu shay, ilipokuwa siku aliyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallama kila kitu kikawa na giza. Raitum kaifa ya shababu ya ikhwata, Mtume alipoingia Madina kila kitu kilikuwa na nuru, na alipofariki alayhi salatu wasalam kila kitu kikawa ni giza, kwa sababu ya kuondokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya huzuni, kwa sababu ya kukosa yale waliokuwa wakiyapata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema walamma nafadna an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-aidi, tulipokuwa tumemaliza kumzika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mikono yetu, wa inna lafi dafnihi hatta ankarna qulubana, na sisi tukiwa katika hiyo hali ya kumzika mpaka zikawa zimebadilika mioyo zetu kutoka katika ile hali namna ilivyokuwa, yani hata ankarna qulubana, mpaka tukawa sasa zile nyoyo zetu zikawa zimebadilika, yani taghayyarat haluna, zikabadilika hali zetu, allati kunna najiduha ambazo zikabadilika katika ile hali tulikuwa tunavyoikuta tunapokuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mradi wa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kusema kwamba hali zetu zilibadilika, yani hata ankarana qulubana, alulama rahimahumullahu ta'ala wakatafsiri wakasema kwamba yuridu annahum lam yajidu qulubahum ala ma kanat alaiha min as-safa, kwamba wao hawakuzikuta nyoyo zao kuwa ni zenye kubakia katika ile hali yake ya mwanzo katika ule usafi wal ulfa, katika ule usafi na kumzoea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile walivyokuwa washazoea kuishi na Mtume, wakaona kama vile kuna mabadiliko fulani yanapatikana. Wariqa, na ule wepesi au ulaini waliokuwa wanaupata wakiwa na Mtume alayhi salatu wasalam. Linqita'i madati alwahi, kwa sababu wanazikuta nyoyo zao zinabadilika kwa sababu ya kukatika wahi, wanauona wahi huo ushakatika. Wa fuqdani ma kanu yamudduna bihi rasul sallallahu alayhi wasallama min ta'yid, na kule kukosa yale ambayo walikuwa wakiyatoa kumpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumuunga mkono na kumnusuru Mtume alayhi salatu wasalam. Kanu yansuruna rasula sallallahu alayhi wasallama fi dhatihi wa shakhsiyatihi, wakajikuta kwamba siku za nyuma walikuwa wakimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, lakini sasa Mtume ashaondoka, yani ule uwezekano wa kumnusuru tena kwa dhati yake mwenyewe ikawa tena imeshaondoka, kumebakia ile kumnusuru, kumtetea kwa maneno, lakini kumnusuru kama walivyomnusuru katika vita ya Badr, walipambana ili mtume asiuawe. Kumnusuru kama alivyomnusuru mtume katika vita ya Uhud, pale walipokuwa wamekinga migongo yao, ile mishale na mikuki na mapanga yanaangukia katika, yanachoma kwenye migongo yao kwa lengo kwamba yani isimfikie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo wakawa wamelikosa, halipo tena, yani haitokuja kutokea kwamba urushwe mshale mtu amkinge Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitokuja kutokea, labda ikiwa ni mshale wa maneno kwamba akatokea mjinga mmoja akamtukana Mtume, wao wakasimama kwa lengo la kumtetea. Lakini vile walivyokuwa wanamtetea wakipambana na watu kwa lengo la kumkinga Mtume na maadui, hilo swala linaondoka, hilo tena halipo. Vile walivyokuwa wakikaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo tena halipo, walijikuta mambo kama hayo hayapo. Vile walivyokuwa wakienda kumuuliza Mtume alayhi salatu wasalam na kumtazama Mtume, hilo tena halipo. Wakajikuta mambo mengi ambayo walikuwa wakiyapata kwa uwepo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hayapo. Wataalim, na kwenda kusoma kwa Mtume alayhi salatu wasalam, walikuwa wakiamka asubuhi wanaenda kusoma kwa Mtume, jioni wanaenda kusoma kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Wakienda kuswali salatu aljumua, anasimama Mtume kutoa hutuba, hayupo tena, hali ishabadilika hiyo. Atakuja Abu Bakar, atakuja Umar, atakuja Uthman, atakuja Ali. Kwa hiyo walikuwa wakimuona Mtume anatoa mauidha, sasa hivi hawamuoni tena Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo ile hali ishabadilika tayari. Kwa hiyo yale yote mazuri walikuwa wakiyafanya kwa ajili ya Mtume, kutoa sadaka, la sio sadaka, kutoa hiba, zawadi, kumpelekea zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumhudumia Mtume. Umar radhiallahu anhu anaenda kununua nguo za Eid. Kabla ya kununua nguo zake na nguo za familia yake, anaanza kutafuta nguo iliyokuwa nzuri kwa ajili ya Mtume alayhi salatu wasalam. Hayo yote walijikuta baada ya kufa Mtume hakuna kinachopatikana, hakipo, wakajikuta hawana tena alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo akasema kwamba tukajikuta nyoyo zetu na hali zetu zimebadilika kwa sababu yale tuliokuwa tukiyafanya kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uwepo wake, tulijikuta tena hayapo. Wa hadha ta'bir ta'birun 'an al-law'a, anasema Sheikhuna Sheikh Abdullah ibn Abdurrahim al-Bukhari hafidhahullah, anasema taabiri hii Taabiri hii na maelezo haya aliyotoa Anas ni maelezo aliyotoa kutokana na ile huzuni na yale mahaba waliokuwa nayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba alipoondoka Mtume yale mahaba yalikuwa ni makubwa na huzuni ilikuwa ni kubwa, bifaqadi sayyidil mursalin alayhi salatu wasalam, kwa sababu ya kumkosa mbora wa mitume sallallahu alaihi wasallam, wa shiddat tilka saa alaihim, na uzito na ugumu wa huo wakati juu yao. Walipata hali ngumu mno masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipata hali ngumu mno, yani kuondokewa na yule yuko unampenda, la shaka unapata hali ngumu na hali nzito. Hakuna msiba ambao uliupata ummati alislam kama msiba wa kuondokewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msiba ulikuwa ni mzito kwa masahaba, msiba ulikuwa ni mkubwa, hata ankaru anfusahum min shiddati huznihim, mpaka wakawa sasa wanazihuzunikia nafsi zao kwa sababu ya ukubwa wa huzuni zao. Yani wakawa wanaona nyoyo zao zimebadilika na hali zao zimebadilika kwa sababu ya kuyakosa yale waliokuwa wanayapata katika kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusoma kwa Mtume, kumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale mazuri yote ambayo walikuwa wakiyafanya kwa ajili ya Mtume, sasa hamna namna, hawawezi kuyafanya, hawawezi kuyafanya kwa sababu Mtume mwenyewe ashaondoka. Akina masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuteremka ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, kabla ya kuteremka aya hii, ewe Mtume, wafikishie watu yale yaliyoteremka kutoka kwa Mola wako. Fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu, ikiwa hujafanya hivyo basi utakuwa hujafikisha risala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ya'simuka minan nas, na Allah subhanahu wa ta'ala atakukinga na shari za watu, majini na watu. Sababu ya kuteremka hii aya kama walivyopokea maulama wa tafsiri na maulama wa hadithi, masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa Uislamu walikuwa wanalala nje wakimlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaona hali namna ilivyokuwa ya masahaba, Sheikh wangu, mnaona hali ilivyokuwa hali ya masahaba. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akalala nyumbani, wao wanamlinda, wanalala nje hali ya kuwa na mikuki yao na mapanga yao, kwa kuogopea asije akatokea munafiki au akatokea Myahudi au kafiri yoyote katika mji wa Madina akamdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo wakawa masahaba wanalala mlangoni hadi ya kuwa yani wanalala wanaizunguka nyumba ya Mtume, wanakesha, wanamlinda Mtume mpaka asubuhi, ili asije akapatikana adui wa kumdhuru Mtume alayhi salatu wasalam, kwa sababu kipindi hicho ilikuwa bado amani ya Madina haijatulizana, ilikuwa ni mwanzo wa Uislamu. Sasa wakalinda, wakawa wanaendelea na kumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakesha, hawalali. Ni masahabu wa Mtume, hawapendi kuona kwamba Mtume kinampata chochote, hawapendi, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawa ameiteremsha hii aya, ya ayyuhalladhina, ya ayyuhan nabiyu, ewe Mtume, balligh, ya ayyuhar rasul, ewe Mtume, balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu. Hapo Mtume akawatangazia masahaba akasema, fa inna Allah qad asamani min al-insi wal jinn, akamwambia kuanzia sasa msio mnalinda, Allah mwenyewe atakuwa ananilinda. Hakika Allah amenilinda, ananilinda kutokana na shari ya majini na nani na watu. Kutokea hapo Mtume akamwambia wasiwe wanamlinda, Allah akawapa idhini masahaba kwamba nendeni na nyinyi mkapumzike.
Lakini wewe tazama namna masahaba walivyojiongeza kumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo hii Mtume anakufa, ambaye walikuwa wakimfanyia mazuri kama haya mengi ya kumlinda, ya kukaa kwa ajili yake Mtume, ya kusoma kwake, ya kusikiliza maelekezo mbalimbali kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii anafariki. Kwa nini wasione nyoyo zao sasa zinabadilika? La shaka wakaziona nyoyo zao zimebadilika kwa sababu ya kumkosa Mtume alayhi salatu wassalam. Walikuwa wanasoma kwa Mtume, sasa hivi hawawezi tena. Naona kwa hiyo kuna kheri ambazo zimeondoka kwa sababu ya kuondoka Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu ya yani kule kutengana naye, wa inqita'i alwahi, na katika wahi. Rawa al-Imam al-Bukhari fi sahih an Jabir radiyallahu anhu, amepokea Imam Bukhari rahimahullah katika Sahih Bukhari kutoka kwa Jabir radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama kana yaqumu yawm al-jum'ati ila shajaratin au nakhla, kama Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa siku ya Ijumaa akisimama kwa lengo la kutoa hutuba, anasimama juu ya mti, juu ya kisiki fulani hivi, yani kuna mti umekatwa kama gogo fulani la mti wa mtende, Mtume anasimama, kwa sababu ni sunna mtu akiwa anatoa hutuba asimame kwa kitu ambacho kimeinuka, an yaquma lilkhutba ala murtafa'in, asimame katika kitu ambacho kimeinuka. Kwa hiyo alikuwa akisimama kwenye mti wa mtende au kwenye gogo fulani hivi la mtende. Faqalat imra'atun min al-ansar au rajulun, akaja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, au alikuwa ni mwanamume, shakka rawi, akasema ya Rasulullah, ala aj'al laka mimbara, kwa nini sikutengenezee mimbari? Akamuomba, ya Rasulullah, badala ya kusimama katika hili gogo la mtende, bora nikutengenezee mimbari ambayo ni nzuri, ambayo utakuwa unasimama unatoa hutuba. Qala in shi'ta, qala in shi'ta. Mtume akamwambia sawa, ikiwa mtataka hivyo haina shida. Faja'alu lahu mimbara, wakamtengenezea Mtume sallallahu alaihi wasallam mimbar, wakawa wameitengeneza mimbar. Falamma kana yawm aljum'ati dufi'a ila almimbar, ilipokuwa siku ya Ijumaa Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa moja kwa moja anahutubia kwenye hiyo mimbari ambayo ametengenezewa na huyo mwanamke, yani kwa maana watoto wake au yule mwanamume, kwa maana lile gogo akawa tena hasimami pale, akawa hasimami kwenye lile gogo la mtende. Sasa kwa hali hiyo, fasahati nakhla, lile gogo la mtende likaanza kulia. Raitum kaifa ya mashaikh, likawa linalia lile gogo la mtende, siyaha sabii, wanasikia gogo la mtende linalia kama vile mtoto, kwa sauti ya mtoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka kwenye ile mimbar, akawa analituliza lile gogo la mtende. Faja'ala yadhumuha alayhi salatu wassalam, Mtume akawa analishika na alikumbatia na kulituliza alayhi salatu wassalam, na likawa linatulia, ile sauti inakawa inakoma, inapungua mpaka ikaisha, kwa sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu ya yale mauidha ambayo hili gogo la mtende lilikuwa linasikia na kumpenda Mtume kwamba asimame juu yake. Thumma nazala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fadhammahu ilayhi, kisha akashuka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa analishika lile gogo la mtende na kulikumbatia na kulituliza. Tainu anina sabii, likiwa linatoa sauti na kuugulia maugulio ya mtoto, linatoka ile sauti ya mtoto kama anapokuwa analia, yani likawa linatoa ile sauti. Mtume analishika lile gogo la mtende na kulituliza. Yusakkanu alladhi yusakkan, kwa maana linatoa ile sauti ya mtoto kama vile yani linapoa, ile sauti inakwisha.
Kwa maana anaacha kulia, inaacha kulia, kama vile ambavyo mtoto akiwa anabembeleza anapokuwa anaacha kulia na ile sauti inapungua. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kanat tabki ala ma kanat tasma'u min adh-dhikri indaha, lilikuwa lile tende linalia kwa sababu ya kule kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, vile lilivyokuwa linasikia kama Mtume amesimama juu yake anamtaja Allah tabarak wa ta'ala wa taqaddas wa tamajjad. Katika hali hii, lamma kana al-Imam al-Hasan al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi, wa huwa ahadu sadati at-tabi'in, al-Hasan al-Basri, alipokuwa al-Imam al-Hasan al-Basri idha rawa hadha al-hadith baka. Al-Imam al-Hasan al-Basri alipokuwa akipokea hadithi hii alikuwa analia, alikuwa analia al-Hasan al-Basri. Waqala ya ma'shara al-muslimin, alikuwa anasema enyi kongamano la Waislamu, enyi kongamano la Waislamu, al-khashabatu tahinnu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam shauqan ila liqaihi, kwamba gogo la mtende, mti, ubao unalia kwa sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ya shauku, kwa sababu ya shauku ya kumpenda alayhi salatu wasalam. Watu wanasikia sauti inatoka, moyo unapata maumivu, moyo unapata ile huruma kwa sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mti au gogo la mti linalia na linatamani liwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja, Mtume asimame juu yake, likutane na Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara. Fa antum ahaqu an tashtaqu ilayhi, wallahi ninyi mna haki ya kuwa na shauku ya kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini masahaba wasione nyoyo zao zimebadilika kwa sababu ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuondokewa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini? Kwa nini masahaba wasipate maumivu makali kwa sababu ya kuondokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wallahi hata sisi tunapenda sana tukutane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa sisi ambao hatukuwahi kumuona Mtume alaihi salatu wasalam na hatukuwahi kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tushikamane na mwenendo wake, tushikamane na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wao walikuwa na Mtume, walionyesha mahaba ya kumpenda Mtume kwa maneno na kwa vitendo. Ukisoma historia unaona namna masahaba walivyotumia mali zao na nafsi zao na kumwaga damu zao katika ile namna ya kumtetea Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa nini na sisi tusimtetee Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake? Tuna haki hiyo ya kuwa na shauku kubwa ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtetea, kwa sababu hata yeye mwenyewe alayhi salatu wassalam alikuwa akitupenda sana na anatupenda sana alayhi salatu wassalam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kwa hakika kabisa amekujieni mtume ambaye anatokana na nafsi zenu, yani Mwarabu kama nyinyi, ni binadamu kama nyinyi. Au katika qiraa min anfasikum ay min ashrafikum, ni mbora wenu, ni mbora wenu. Mnaijua nasaba yake kwamba ni nasaba bora, ni familia bora, familia Banu Hashim, ni Al-Qurashi. Azizun alayhi ma anittum, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata shida na tabu kwa yale ambayo yanakupateni, yale machungu yanayokupateni, mkipata maradhi, Mkivamiwa na maadui, mkipata shida, Mtume anasikia uchungu, inamuuma kuona mmoja katika umma wake anapata shida, Mtume inamuuma zaidi. Harisun alaikum, Mtume anakupa juu ya kuongozeni katika haki. Bil mu'minina raufur rahim, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa waumini ni mwingi wa huruma alayhi salatu wasalam. Mtume ni mwingi wa huruma zaidi na zaidi kwa waumini almuttaqin, wacha Mungu. Lakini si hivyo tu, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahmatan lil alamin, Mtume ni rehma kwa ulimwengu wote, kama alivyomwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na wala hatujakutuma wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni rehma kwa ulimwengu wote. Mtume alikuwa ni rehma kwa watu, alikuwa ni rehma kwa majini, alikuwa ni rehma kwa wanyama, alikuwa ni rehma kwa kila kitu. Almuslimuna walkufar, Waislam na makafiri, Mtume sallallahu alaihi wasallama ni rahmatun lahum, ni rehma kwao wote alayhi salatu wassalam. Ukifuatilia nusus za sheria, ukaifuatilia Qur'an na hadithi, ukatazama namna Mtume alivyokuwa ni rehma kwa walimwengu wote, Waislamu, makafiri na kadha, basi utagundua namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama, yani kule masahaba kuhuzunika sana kwamba walitakiwa wahuzunike mno, kwa sababu Mtume anakufa na ile rehema wanaikosa ambao walikuwa wanaipata mubashara moja kwa moja kwa Mtume alayhi salatu wasalam, wanaikosa. Tazama watu wa Makka pindi kile mabaya yote waliomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimpiga alayhi salatu wasalam, wakataka kumuua, wakavunja uso wake na meno yake, wakamwagia uchafu, wakamrushia uchafu wakati anaswali alayhi salatu wasalam. Lakini ile siku anaenda kuifungua Makka na kuikomboa Makka mwaka wa 8, Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na kwamba wamemfanyia mambo mabaya wale watu wa Makka, anawaambia antum tulaqa, nyie mko huru. Allahu akbar. Mtume anawaambia mko huru, hakujali mabaya aliyofanyiwa alayhi salatu wasalam, li'annahu kana la yantaqimu li nafsihi, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamwadhibu mtu au hapambani kwa ajili ya nafsi yake, la abadan. Mtume alikuwa yantakimu lillah, anapambana kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale ambapo sheria ya Allah inavunjwa, Mtume alikuwa akubali alayhi salatu wasalam. Mtume ameenda Taif akiwa na Zaid ibn Haritha. Watu wa Taif wamefanya mambo mabaya, wakampiga mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakampiga mawe mpaka miguu yake ikawa inatoka damu. Wakaleta wahuni wakampiga mawe, lakini wanakuja malaika kumwambia Mtume, ya Rasulullah, Allah anatutuma kwamba tuwape adhabu hawa watu, tuwaangamize. Mtume anasema la, msiwaangamize, huenda wakabadilika, au la'alla Allah ayukhrija min aslabihim man ya'budu, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akaondoa au akatoa katika migongo yao watu watakaomwabudu Allah. Mtume anagoma, watu wamemfanyia ubaya, lakini anamwambia Allah, usiwaadhibu ya Allah, usiwaadhibu. Watu wake wanamfanyia mabaya, Mtume anasema ya Rabbi, usiwafanyie mabaya, usiwaadhibu hawa watu, usiwarushie adhabu na usiwatumie adhabu, hakika ni watu ambao hawajui. Fa innahum la ya'lamun, hawajui wanaoyafanya. Kwa hiyo Mtume alikuwa ni rehma kwa viumbe wote hapa duniani na atakuwa ni rehma siku ya Kiyama. Allahu akbar. Mtume atakuwa ni rehma siku ya Kiyama kwa viumbe wote.
Al-awwaluna wal-akhirun, wale waliotangulia wa mwanzo mpaka watu wa mwisho wote. Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa huruma yake atawaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atampa ash-shafa'atul uzma. Watu wakiwa katika arasati al-qiyama, katika viwanja vya kiyama, watapata shida, jasho litakuwa ni kubwa, ardhi itakuwa ni nyingine, watu watapata shida kubwa. Wataenda kwa Adam alayhi salatu wassalam, watamwambia wewe ni Abul Bashar, wewe ni baba wa viumbe, baba wa wanadamu, tunakuomba tuombee kwa Allah. Adam atatoa udhuru kwa sababu siku hiyo ni nzito, hiyo siku yaum al-qiyama ni nzito. Kwa hiyo Adam atamwambia kwamba hii ni siku ambayo Allah amekasirika, hajawahi kukasirika kama vile ambavyo amekasirika leo, hajawahi kukasirika kama alivyokasirika leo na hata kuja kukasirika. Kwa hiyo nyie nendeni kwa Nuh, sina uwezo wa kuomba, naogopa. Ataenda kwa Nuh na yeye atatoa udhuru. Ataenda kwa Ibrahim, watu wataenda kwa Ibrahim na yeye atatoa udhuru. Wataenda kwa Musa na Musa atatoa udhuru. Wataenda kwa Isa na Isa atatoa udhuru. Atawaambia nendeni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Watu wataenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyur rahma. Watu wataenda kwa nabiyur rahma ya Sheikh. Wakishafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume atasema ana laha, ana laha, mimi ndiyo mwenyewe, ndiyo mwenyewe. Mtume ataenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atasujudu. Allah atamfundisha maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba siwezi kuyasema kwa sasa, lakini nitafundishwa na Allah kwa wakati huo. Kisha Allah atamwambia omba kile utakachoomba utapewa, na waombee watu shafaa ili upate kukubaliwa maombi yako. Mtume atawaombea watu shafaa, wataondolewa katika ile tabu ambao walikuwa wakiipata. Ataombea shafaa. Watu wakiwa wanaelekea peponi watapita kwenye asrat, watapita katika asrat wakati wanaenda peponi. Wakati wanapita kwenye asrat na ile hali nzito ambayo itakuwepo na ile matatizo makubwa ya siku ya Kiyama, kila mmoja atakuwa anasema nafsi nafsi, ya Rabbi nafsi nafsi, kila mmoja anaililia nafsi yake. Hakuna mtu yoyote atakayemlilia baba yake wala mama yake kipenzi, wala hakuna mtu yoyote atakayemlilia mtoto wake, hakuna. Bali hata baadhi ya wazazi watajaribu kuambia watoto wao kwamba mwanangu, mimi nilikubeba mimba ukiwa katika tumbo yangu kwa muda wa miezi 9, nikakunyonyesha kwa muda wa miaka 2, nikakulea kwa tabu zote. Sasa nakuomba unisaidie kidogo katika ujira wako. Mtoto atakataa, atagoma. Zimekuja baadhi ya riwayati katika hilo. Mtoto atagoma, atasema mama, yani swala kama hili mimi mwenyewe yani sina uwezo wa kusaidia. Na baba atamwambia mwanaye kwamba mwanangu, nakuomba unisaidie, mimi nimekusomesha shule, umekuwa kwa mali yangu, nimepata tabu kwa ajili yako. Lakini mtoto atagoma kwamba baba, sina uwezo wa kusaidia. Bali kuna watu ambao watatamani aitoe dunia nzima, laithum kaif, aitoe dunia nzima fidia ili apate kuiokoa nafsi yake kabisa. Lakini jambo litakuwa ni zito. Kila mmoja hiyo siku ya Kiyama atakuwa na jambo ambalo linamhusu yeye mwenyewe. Kila mmoja atakuwa anaitazama nafsi yake, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume atakuwa hasemi nafsi nafsi, wala mtume atakuwa hasemi mtoto wangu mtoto wangu, wala baba yangu baba yangu, wala mama yangu mama yangu. La, mtume atakuwa anasemaje ya ikhwa? Atakuwa anasema ummati ummati.
Ummati ummati, ya Rabbi, umma wangu umma wangu. Kwa mtume atakuwa anamuomba Allah kwa ajili ya umma wake. Mtume atawaombea watu au baadhi ya watu ambao watastahili kuingia motoni ili wasiingie. Atawaombea dua mtume ili wasiingie motoni. Mtume atawaombea watu ambao washaingia motoni ili watoke, alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu watakuwa atakaowaombea ili wapandishwe daraja. Yaani alikuwa na daraja ya chini peponi, basi anamwombea dua ili apate daraja ya juu. Lakini yote kwa yote, watu wakienda mpaka pale peponi ili waingie, watakuta milango imefungwa. Atakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawaombea. Kwa hiyo kama vile ambavyo Mtume aliwasaidia watu hapa duniani, ataendelea kuwasaidia huko akhera, kwa sababu yeye ni arrahmatul muhda sallallahu alaihi wasallam. Yeye Mtume sallallahu alikuwa ni huruma, ni huruma kwa watu wote. Yeye ni raufur rahim alayhi salatu wassalam, ni mwingi wa huruma, ni huruma kwa viumbe wote sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yani utakapokuwa unawasaidia watu hapa duniani kwa kukidhi haja zao, kwa kuwahurumia kwa namna yoyote ile, na wewe Allah subhanahu wa ta'ala atakuhurumia fi dunya wal akhirah, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, arrahimun yarhamuhumur rahman, wale wenye kuwahurumia waja, wenye kuwahurumia viumbe hapa duniani, wakazikidhi haja zao, wakawasaidia, wama ila dhalika, wakawasaidia mayatima, wajane, kila mmoja ukawa unamsaidia kwa vile unavyoweza kwa haja yake. Kwa hiyo wale wanaowasaidia watu na kuwahurumia watu hapa duniani, yarhamuhumur rahman, atawarehemu arrahman. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, irhamu man fil ard, wahurumieni walioko ardhini, yarhamkum man fis samaa, atakuhurumieni yule ambaye yuko mbinguni, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa na movement kubwa na alikuwa na uharaka mkubwa wa kuwahurumia watu alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wa baada hadha tamhid, na baada ya tamhidi hii, falmuhadharatu kama sami'tum unwanuha wasi', hadhara kama mlivyosikia unwani yake iko wazi, wa huwa ma hiya salafia, nao unazungumzia ni nini usalafi. Walamma kana almaqam walwaqt, ilipokuwa maqam na wakati, la yas'u litanawuli almawadhi' min kulli jawanibihi, hautoshi kuweza kuizungumzia maudhu katika pande zake zote. Ikhtaltu jumlatan min an-niqat lilkalami alaiha, nimechagua baadhi ya jumla ya nukta kwa lengo la kuzungumzia. An-nuqtatu al-ula bayanu maana salaf fi lugha, nukta ya kwanza kubainisha maana ya salaf katika lugha. An-nuqtatu thaniya man hum salaf istilaha, nukta ya pili ni akina nani salaf katika istilaha. An-nuqtatu thalitha baadhi al-musammayat ash-shar'iyya lisalaf as-salih, baadhi ya misamiati na majina ya sheria ya wema waliotangulia. An-nuqtatu rabi'a hukmu ittiba'i walintisabi ila salafiyya, hukumu ya kufata na kujinasibisha na da'watu salafiyya. An-nuqtatu al-khamisa fadlu ittiba'i salaf was-salafiyya, nukta ya tano ubora wa kufata salaf wema waliotangulia na kufuata salafia. An-nuqtatu as-sadisa simat wa maalim al-manhaj salafi, alama za manhaj as-salaf, alama na vitu ambavyo ni vipambanuzi vya masalafi, yani hii manhaj ya salafi.
Au salafia. An-nuqtatu sabi'a al-khatima wa fiha kalimat mudhi'a fil bab. Nukta ya mwisho ni hitimisho na maneno ambayo yatakuwa yanaweza kuangaza huo mlango na kuweka wazi. Kwa hiyo biidhnillahi alkarim, katika darasa itakayofuatia tutazungumzia nuktatul ula, ambayo hiyo darasa itakuwa kesho baada salati alfajri biidhnillahi alkarim, ikiwa nuktatul ula ni bayanu maana salafia fi lugha. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.